Tumemaliza khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim. Kuna ile mali kusaidika na kuna na wewe. Hizi ni vitu viwili tofauti. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuendelea akisema wasalli alaihim, na hao wakitoa, huyo tajiri akimletea mtume mali, basi wasalli alaihim, na waombee dua wao. Inna salataka sakanun lahum, dua ya mtume akimwombea yule tajiri aliyetoa, yule tajiri anapata amani na anapata utulivu na yale mali yake. Sasa hapo ndo tutaelewana, ujue kule kutoa. Na turudi nyuma huku, nilikwambia system ya demokrasi ni kuzuia, si kutoa. Na kurudisha flashback ya nyuma. System ya democracy, system ya one ilaya ni usitoe. Ndio Mwenyezi Mungu asema ashaitanu yaidukumul faqra, sheitani yuwatutisha ukitoa tu utafilisika wewe. Mwenyezi Mungu akwambia la, ukitoa ndio pesa zinazidi. Angalia mifumo miwili iko tofauti. Huku Mtume sallallahu alaihi wasallam atupa mpaka benefit ili tumuone ule shetani ni mrongo. Mali yako atasafishika bwana. Hizi biashara vidogo vidogo tunao, wewe wauza ntamata, utajiona wauza viazi, waona basi hii ni mali. Kuna mahasidi atapita pale akiangalia tu, hakuna customer atakaingia siku nzima. Naomba ustadhi tusomee dua. Hakuna cha dua, toa. Ustadhi bwana, dukani bwana, kazi haendi vizuri, usome dua. Watoa sadaka? Natoa sadaka. Value yako ni sawa. Lile duka lako value yake ni 800,000, toa kwa 800,000. Tatizo watoe, lakini hutoi kwa kipimo chako. Ndio haya nakurudisha tena. Kisa cha pendeza ndio nakitaja nikikitaja na kikariri na kikariri. Yule bwana katika tabiina alikuwa ni muuzaji asali, yale matangi, yale mapipa ya asali 100 liters. Akaja maskini akawa na mkate, yuwataka asali kidogo ale na mkate, akampa pipa zima la 100 liters. Yule mama maskini akamwambia, ya Umeri, hii pipa zima nilifanya nini? Si unitolee kidogo? Amwambia, wewe mama umeomba kwa kipimo chako. Kipimo chako ni hiyo cha mkate tu, na mimi kipimo changu kile kidogo cha kutoa ni 100 liter ya asali. Utaimwaga, utaishori yako mishatoa. Kuna mtu akamwambia, bwana, ukienda kwa mtu ataka kumuomba pesa, basi ukitaka 1000 mwambie 2000. Atakuja chini akikupa ndio ile target yako mengi. Angekupa 800 ile kidogo umesave hapo. Yaani mpaka utumie ujanja na urongo. Watu hawatoi. Huu ujanja na urongo umekuja mwingi ni kwa sababu ya ule ubakhili tulionao. Sasa angalia ile system ya democracy. Kila ubakhili ukitawala, urongo unainuka. Na tunrudi nyuma huku nikawaeleza kwamba urongo ni moja katika devil trap. Bwana mmoja aniuliza mimi swali, ananiambia ustadhi, hawa maustadhi hawa wakifa na deni wataingia motoni? Sikujua lengo lake kwanza. Akanambia, mimi nikamwambia, ikiwa nkufa na deni hakuna cha ustadhi, hakuna cha shekhe, ataingia motoni. Namjibu mimi very short answer. Akaniambia, lakini sasa huyu ustadhi kutukua deni kwake imbidi aseme urongo, halipwi mshahara. Oh, nikamwambia basi kiani hivyo atapata na thawabu kudanganya. Maana yule adanganywaye ni yule bakhili hatoi. Sasa wewe mbakhili hunilipi, hatuwalipi maustadhi wa madrasa. Baada ya kuwa hatuwalipi, ule ustadhi lazima create urongo. Wewe unkuja kidogo upate usingizi, atakwambia una jini. Sasa mpaka nikuzungue, usome ruqya. Utasomea ruqya wiki mbili, kila akija wampatia tipu. Ndio raha hiyo, ndio unayotaka wewe. Kwa nini yaje haya? Yaje haya kwa sababu hatuangalii wale walimu wa madrasa. Wewe ulisikia mwalimu wa skuli hawa secular akizungua mtu? Hazungui.
Walipwa na loni na kuangaliwa. Sasa sisi walimu wa madrasa hawana patacho, ndio huenda wakaangukia kwenye urongo wakadanganya. Imeletwa na nini haya ya kudanganya? Imeletwa kwa sababu ya kuzuia watu mabakhili hawatakutoa. Mwenyezi Mungu asema ile swala unaoombe, ile dua unaoombea, sakanun lahum, yule tajiri atapata utulivu. Sasa mtume hayuko, wataombewa na nani matajiri? Watu wema. Sisemi mashekhe, mashekhe watata mingi, lakini tuseme watu wema. Yule mtu mwema mchaji Mungu